Huadhimishwa Dominika inayofuatia kutolewa kwa Bwana hekaluni. Huo ubatizo hufuatia mara baada ya sherehe ya tokeo la Bwana. Wapendwa katika Kristo, sherehe ya ubatizo wa Bwana Yesu Kristo inahitimisha kipindi cha Noeli. Kumbe basi, baada ya Dominika hii ya leo mida ya jioni, mambo yote haya yanayoashiria sherehe ya Noeli yataondolewa na tutaingia katika kipindi kipya cha mwaka. Tutaendelea na Dominika ya pili ya mwaka. Wiki ijayo itakuwa Dominika ya pili ya mwaka A wa Kanisa. Na kumbe leo hii nafanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni sherehe ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kitu cha pili, tunahitimisha kipindi cha Noeli. Kwa nini Yesu Kristo anabatizwa? Yesu Kristo mwana wa Mungu anabatizwa. Kwa nini anabatizwa? Tunafahamu kwamba Yesu ni mtakatifu, ni mwana wa Mungu, hana dhambi ya asili, hana hata dhambi binafsi. Kwa nini basi abatizwe? Yesu Kristo aliyekuwa mtakatifu, mwana wa Mungu asiyekuwa na dhambi hata tone, alibatizwa kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza kubatizwa kwa Yesu Kristo ilikuwa ni kufungua rasmi huduma yake ya hadharani. Kabla ya ubatizo, Yesu Kristo alikuwa anafanya kazi, lakini haikuwa public hivi. Sasa mara baada ya ubatizo inathibitisha kwamba anaanza moja kwa moja huduma yake ya hadharani, anaanza, tunasema wazungu wanasema anaanza public ministry. Cha pili, ubatizo wa Yesu Kristo kunatuonyesha kwamba Yesu Kristo huyu ambaye ni Mungu kweli na mtu kweli anabatizwa ili kuweza kutambulishwa. Ni nafasi ya Yesu Kristo kutambulishwa hadharani kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu. Na hapa sasa tunaona baada ya ubatizo, ukisoma vizuri kwa wakati wako Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 13 hadi 17, ukienda mpaka 20, utaona anasema kwamba baada ya ubatizo kitu kama hua, kama njiwa, akashuka juu ya kichwa chake akamshukia yeye, maana alishukiwa na Roho Mtakatifu, na sauti ikatoka mbinguni kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo Yesu Kristo ametambulishwa. Na tatu ilikuwa pia anathibitisha kwamba ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulikuwa ni ubatizo halali. Alikuwa anathibitisha kwamba wote walikuwa na Mungu kufanya kazi kabla yake walikuwa ni watu halali, watu wa Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, katika somo la kwanza sasa natoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7. Na si Nabii Isaya anatupatia ujumbe kuhusu kutiana moyo, kutokatishana tamaa. Anasema mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Wapendwa katika Kristo, katika somo la kwanza fundisho kuu ni kwamba sisi sote tunaitwa kutiana moyo, tunaitwa kuhamasishana katika yale yaliyo mazuri. Hata kama pengine mmoja anateseka, anapitia changamoto mbalimbali, pengine hivi na hivi, usimkatishe tamaa, mtie moyo, mwambie Mungu yuko pamoja na wewe, usikate tamaa mpendwa. Pengine unakuta mfanyakazi mwenzako anahangaika pale, anapata shida mbalimbali, mtie moyo, mwambie ndugu yangu, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Mtu anapokuwa ICU, mtie moyo. Anapopitia matatizo mbalimbali, mtie moyo, usimvunje moyo. Pendwa katika Kristo, naambia kwamba watieni moyo watu wangu, wafarijini watu wangu. Tunaitwa kuwatia moyo watu, kuwafariji watu wanaopitia matatizo mbalimbali. Wapeni moyo. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, mwanzi uliopondeka hata uvunja. Anatia moyo uendelee kufanya kazi. Utambi unaotoka moshi hata uzima. Wapendwa, tunaitwa kutiana moyo. Katika somo la Injili Mathayo sura ya 3 aya 13 hadi 17 mpaka 20.
Katika ubatizo wa Yesu Kristo, Yesu Kristo amebatizwa, ameanza rasmi kazi yake ya hadharani. Yesu Kristo amebatizwa, ametambulishwa. Yesu Kristo amebatizwa, amethibitisha kwamba huduma yote ambayo ilitumwa na Yesu kwa uhalali na Mungu kwa uhalali kabla yake ilikuwa ni sahihi, lakini pia vile vile anaanza huduma rasmi inayoenda baada yake. Tumeangalia ubatizo kwa Yesu Kristo unamaanisha nini? Je, sasa ubatizo kwa sisi wanadamu wa dhambi, kwa sisi ambao tuna dhambi ya asili, kwa sisi ambao tunaingia kwenye ubatizo tuna dhambi zetu binafsi, ubatizo maana yake nini? Ubatizo ni sakramenti inayomwezesha mtu yoyote kuwa mtoto wa Mungu na kuwa mrithi wa uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Ubatizo unatuwezesha sisi kuwa watoto wa Mungu na kuwa warithi wa uzima wa milele. Tunafanya kuwa watoto wa Mungu na warithi wa uzima wa nini? Wa milele. Kwa ubatizo tunaondolewa dhambi za asili na dhambi nyingine zote ambazo kama inawezekana tulizitenda kwa namna moja au nyingine. Ubatizo pia ni mlango wa sakramenti nyingine zote. Sakramenti ya ubatizo inatuwezesha sisi kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, inatuwezesha sisi kupokea sakramenti ya kitubio, inatuwezesha kupokea sakramenti ya ndoa, inatuwezesha kupokea sakramenti ya upadri. Ubatizo ni mlango wa masakramenti mengine yote. Ubatizo pia unatufanya sisi turithi ofisi tatu za Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sakramenti ya ubatizo inatusaidia sisi kurithi ofisi tatu za Yesu. Yesu Kristo ana ofisi tatu. Ofisi ya kwanza, Yesu Kristo ni kuhani. Ya pili ni nabii. Ya tatu ni mfalme. Kumbe kila mbatizwa anashiriki ukuhani wa Yesu Kristo, anashiriki unabii wa Yesu Kristo, anashiriki ufalme wa Yesu Kristo. Kumbe sisi wabatizwa wote sisi ni makuhani, sisi wote ni manabii, sisi wote ni wafalme. Nasema kwa hiyo sisi ni mapadri. Na nyinyi ni mapadri. Ninyi pia ni kila mbatizo ni padri. Ninyi ni mapadri kwa ubatizo, na wachache zaidi tumekuwa mapadri kwa upadirisho. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, yako mambo kadhaa pia ya kujifunza katika somo la pili. Katika somo la pili, somo letu la pili linatufundisha kwamba natoka Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 hadi 38. Siku ile Petro alifumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu hana nini? Hana upendeleo. Sisi tu ndio tunapenda, lakini Mungu hana upendeleo. Mungu hana ubaguzi. Mungu habagui mbaya wala mwema. Mungu hana ukabila. Ila sisi ndio tuna ukabila. Sisi ndio tuna upendeleo. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ndio tunanyanyasana. Mara kadhaa tunakuwa tumepata nafasi, tunawanyanyasa ambao pengine hawana nafasi ya kuongoza, tunawanyanyasa watu mbalimbali. Tunaitwa kwamba tusinyanyase watu wengine. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, kuu zaidi ya kushika katika Dominika hii, yako mambo matano ya kushika katika Dominika hii. Tumsifu Yesu Kristo. Yako mambo matano ya kushika katika Dominika hii. La kwanza kabisa, tunamaliza kipindi cha Noeli. Funga kipindi cha Noeli, tunaanza kipindi cha mwaka. Kuanzia kesho kipindi cha mwaka. La pili, ubatizo wa Yesu Kristo unamdhihirisha kuanza kwake huduma ya hadharani. La tatu, tunapaswa sisi sote kuwatia moyo watu, kutokuwavunja moyo, kuwahamasisha watu kufanya mazuri. Hata kama mmoja analegalega nini, basi muhamasishe, tumfundishe. Pengine wewe ni mfanyakazi, usipende sana kufukuzisha kazi wenzio, hapana, mvumilie. Lakini pengine wewe ni mtoto kule shuleni hivi na hivi, Unaona wenzako pale, mwenzako anafeli, mtie moyo. Pengine mwenzako shuleni amepewa tu shilingi 10 ya kuja naye shuleni, wewe umepewa shilingi 5,000, kula na mwenzako. Pengine tunabaguana, tusibaguane. Hiyo ndio lazima. Na la tano kabisa, tunaitwa kuweza kuishi ubatizo wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nyewe watoto mnafahamu kuimba? Hebu niimbie kale kaimbo kana nini kama Mkatoliki nini? Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, makofi kwa watoto wote jamani, watoto wameimba jamani, watoto wameimba, watoto jamani. Watoto wameimba. Tunamaliza kipindi cha nini? Cha Noeli. Kuanzia kesho tunaanza kipindi cha nini? Cha kawaida. Sawa wazuri, eh? Yesu hana dhambi, alibatizwa. Kwa nini alibatizwa? Alibatizwa ili kuanza huduma yake ya hadharani. Si ndio jamani? Alibatizwa nini? Kuanza huduma yake wapi? Ya hadharani. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunabatizwa. Sisi tuna nini? Tunabatizwa. Tunabatizwa sisi, maana yake sisi tunabatizwa ili kutuondolea dhambi za asili na dhambi nyingine kama zipo. Sawa wazuri, eh? Ehe, basi kwa ubatizo pia sisi maana yake pia tunashirikishwa, tunafungua mlango wa kupokea sakramenti nyingine, tunakuwa warithi wa ufalme wa uzima wa milele. Sawa wazuri? Tumsifu Yesu Kristo. Tunashiriki pia ofisi tatu za Yesu Kristo. Taja ofisi tatu za Yesu Kristo ndio zipi hizo? Tajeni ofisi tatu za Yesu Kristo. Ehe, ya kwanza nani anafahamu ofisi tatu za Yesu Kristo ya kwanza? Ehe, pale. Ehe, Laza, taja ofisi ya kwanza ya Yesu Kristo. Kuhani, asante. Unafahamu na ya pili sasa? Ya pili mama. Mfalme, ya tatu mama. Ehe, okay, yote ile. Ehe, ya tatu. Hao wamesema kwamba ofisi tatu za Yesu Kristo ni kuhani, nabii na mfalme. Sasa kwa nzuri, sisi wabatizwa wote pia tunashiriki ofisi tatu. Sisi wote pia. Ehe. Ubatizo wenu unamaanisha kwamba ninyi pia mmekubatizwa, mnaitwa kuishi imani ya Kristo, kuishi vizuri, kuweza kuwa watoto wazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Wadokozi wa kutoka nyumbani wapo, mpo wadokozi. Yaani mpaka friji inafungwa na ufunguo. Friji inafungwa kisa wewe, friji.
Bwana nyinyi watoto nyinyi. Yaani hiyo neno nakumbukiza wewe. Wadokozi mpo. Mpaka mzazi anaogopa kuacha soda kwenye friji kisa wewe. Umri huu. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wazuri, mtoto aliyebatizwa, aliyepokea masakramenti sio mdokozi. Tumsifu Yesu Kristo. Mtaacha udokozi eh? Semeni udokozi kuanzia leo. Udokozi kuanzia leo mwisho. Kuna watoto wengine hapa shuleni wezi. Tuna majizi hapa, tuna majizi hapa. Jioni akipata tu apenda yeye nyumbani anapewa shilingi 100, mwingine anapewa shilingi 5,000, 2,000, 3,000, anaiba hela za wenzio. Mungu hataki watoto wezi. Kuanzia leo wizi mwisho. Sawa jamani? Turidhike na hali zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Turidhike na nini? Na hali zetu, hatuwezi kulingana. Sawa bwana? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watoto wana matusi. Kama amekula CD ya matusi. Matusi, kuna wenye matusi hapa. Kuanzia leo matusi mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Kuanzia leo matusi nini? Mwisho. Hakuna matusi. Ninabatizwa Mkatoliki. Tusome tuimbe, tusimame wote sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Wote tusimame tuimbe kale ka wimbo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tusimame tukiri imani yetu.